Yes, hii ni Mangala TV, channel yako pendwa kabisa inayokupa update mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya nchi kwa muda mwafaka kabisa. Kazi yetu sisi ni kuhakikisha wewe unapata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa muda mwafaka kabisa. Endelea kuwa nasi Mangala TV ili kufurahia uondo wa habari za kimichezo. Tunapatikana Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Unaweza kutufollow huko kwa kuandika Mangala TV, unakuwa unapata video zetu nyingi kabisa na nzuri tulizokuandalia. Asante wewe ambaye umekuwa mwanafamilia moja kwa moja ukiendelea kutusapoti ama kuisapoti Mangala TV. Kwa hakika umetisha, unapaswa kupewa pongezi zako nyingi kabisa na maua mengi. Niko na mchambuzi wangu wa soka mtaalamu kabisa, huyu fundi wa mpira Bwana Hija Salum ambaye tayari tunaye katika studio zetu za Mangala TV. Moja kwa moja tunaungana naye na kwenda kudiskasi yanayojiri katika michezo. Ikumbukwe tu baada ya michezo kuisha, michezo ni mingi kwelikweli, ila michezo mikubwa Tanzania, timu zilizobaki Simba na Yanga zikicheza michezo hiyo, Simba ikitoka sare ya 2-2 dhidi ya Power Dynamo, lakini wao Yanga African wakiibuka na ushindi mkubwa kabisa, ushindi mnono dhidi ya Al Merrikh ya nchini Sudani. Nini ufundi wa Simba, nini ubora wa klabu ya Yanga African? Simba wapi walikwama, Yanga African wapi walifaulu? Kuelekea michezo mingi ya kimataifa, karata yako unaipa timu gani kwenda kufanya vizuri? Karibu.
Kwanza kabla ya yote naomba nitumie sekunde kama mbili kuipongeza Yanga kwa kuipiga makofi. Lakini vile vile pia na nitumie fursa hii kuiombea Simba Sports Club dua ili mradi na yenyewe ifike malengo anayohitaji kufika. Karata yangu mpaka sasa hivi kwa michezo ya awali naitupia kwa Dar es Salaam Yanga Afrika kwa kiwango kikubwa zaidi walichokionyesha dhidi ya mpinzani wake El Merreikh kutoka kule Sudan. Japokuwa mchezo ulipigwa Rwanda. Uwezo alionyesha Dar es Salaam Yanga Afrika ni uwezo mkubwa na kiwango kikubwa zaidi kuwahi kutokea. Wanapata magoli mawili wakiwa ugenini. Wamejitengenezea njia nzuri kabisa kufuzu katika hatua inayofuata. Kikubwa tunaiangalia Simba katika upande mwingine sasa. Simba inahitaji ijifunze kitu kutoka kwa Dar es Salaam Yanga Afrika au kwa opponent ambaye amekutana naye. Anahitaji matokeo Simba ili mradi afike hatua inayofuata. Sasa anapataje matokeo hayo Simba Sports Club? Anahitaji kupambana ili mradi afikie hayo malengo. Karata yangu ipo kwa Yanga, Musa.
Yes, mimi karata yangu ipo kwa Simba Sports Club. Simba Sports Club ndiyo timu kwanza yenye uzoefu wa hali ya juu kwenye kufanya vizuri. Ukiangalia Yanga African inakuwa kama inabahatisha bahatisha hivi. Bado sijaona ubora wa Yanga African, bado wanakutana na opponent wadogo wadogo. Ukizingatia Power Dynamo moja ya timu kubwa kwelikweli, Al Merrikh ni timu ndogo tena maskini. Kwenye viwango vya soka bado Al Merrikh wako chini, lakini ukizingatia ubora wa Simba Sports Club natumai wanakwenda kufanya vizuri kimataifa.
Ikumbuke kwamba El Merreikh ya Sudani ni bingwa wa vilabu, yani ni bingwa wa kikombe cha washindi. Sio, unanielewa hapo? Ni bingwa wa kikombe cha washindi. Sasa ukiniambia klabu kama El Merreikh ni timu ndogo, ukiniambia Power Dynamo. Power Dynamo msimu uliopita ndo bingwa wa nchini Zambia. Kwa misimu kadhaa iliyopita huko nyuma, Power Dynamo huwezi kuikuta katika ramani ya kisoka.
Mchezo walioonyesha Al Merrikh, Al Merrikh wameonyesha mchezo mbovu kwelikweli, mchezo ambao sio wa kiushindani, lakini ukiangalia namna ambavyo Power Dynamo imecheza unaona kabisa wana kitu. Kwa hiyo Simba walikompiti kucheza na timu kubwa tofauti na Yanga walivyocheza. Mapungufu madogo madogo ya Simba Sports Club ndiyo yaliwaadhibu, lakini Yanga bado wanakutana na timu ndogo ndogo. Huwezi kusema Yanga ni timu bora.
Usiseme kwamba El Merreikh ni timu ndogo kwanza. Angalia nani alokutana naye. Opponent alokutana na El Merreikh na ndo alomforce yeye kufanya makosa mpaka watu wakapata mabao. Ukizungumzia Power Dynamo, Power Dynamo ni klabu ndogo tu nchini Zambia, japokuwa kwa sasa ipo katika ramani ya kisoka.
Na El Merreikh ni klabu kongwe nchini Sudan na ndio inaongoza katika ligi ya Sudani ya kwa makombe pia, naweza nikathubutu kusema hivyo. Msimu kadhaa iliyopita Simba Sports Club aliwahi kukutana naye El Merreikh, El Merreikh ikifundishwa na kocha Nasir bin Nabi. Umeona? Simba Sports alipata matokeo nchini Sudan kama sikosei, lakini vile vile pia Simba Sports anakuja anamtoa El Merreikh Tanzania kwa sare. Umeona? Kwa hiyo mchezo wa kwanza Simba wamepata matokeo, mchezo wa pili wamekuja wamepata sare. Huwezi kuniambia hii klabu ndogo, na kila msimu yupo.
Namna ambavyo wachezaji wa Yanga bwana Hija Salum wana perform. Ukiangalia wachezaji wa Simba, mimi bado ni matumaini yangu Simba wana uzoefu mkubwa katika michuano ya kimataifa. Namna ambavyo da Yanga African sasa hivi wanaenda, wanahitaji kupata darasa kutoka kwa wapinzani wao Simba Sports Club. Simba Sports Club ikihudumu muda mrefu kwelikweli katika michuano hii mikubwa, na ndo sababu ambayo inapelekea wao kufanya vizuri.
Yanga ni klabu kongwe na ni klabu ya kihistoria. Ni bingwa wa kihistoria. Kwa hivyo hata ukiniambia kwamba Simba ni mwenyeji sana michuano ya kimataifa naweza nikakataa. Ukiangalia Dar es Salaam Yanga Afrika, yeye ndo mwenye kuongoza kimakombe ya ligi hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo hata kwenda katika michuano ya kimataifa
Simba Sports Club imekuwa inafika katika hatua kubwa mara kwa mara.
ni sawa kufika katika hatua kubwa, si kwamba ndio umekuwa mzoefu. Kila msimu kikosi kinabadilika. Leo hii tunamkuta Somba Somba Onana katika kikosi cha Simba ambacho msimu uliopita Simba anafika katika hatua nusu finali, hakuwepo na Somba Somba Onana. Leo hii mimi na Max Nzengeli Yanga, Dar es Salaam Yanga Afrika, kuna Max Nzengeli ambaye pia msimu uliopita naye hakuwepo mpaka klabu ya Yanga inafika mafanikio ya finali. Sizungumzie nusu finali, nazungumzia finali. Umenielewa? Max Nzengeli anatoa kitu ambacho kinaenda kufaidisha Dar es Salaam Yanga Afrika. Azizi Stefan Ki naye anaonyesha kitu ambacho kinaenda kuinufaisha Dar es Salaam Yanga Afrika mpaka kupata matokeo hii leo. Mpaka tunachokizungumzia sasa hivi hapa kwamba kikosi bora ambacho kinaonyesha vizuri mpaka sasa hivi katika vilabu vyetu vyote ambavyo vimefuzu katika michuano hii ya kimataifa, Dar es Salaam Yanga Afrika.
Bado nafasi yangu nawapa Simba Sports Club kwa sababu wao wamekuwa wakongwe kwelikweli katika michuano hii mikubwa. Namna ambavyo timu ina perform, utasadiki maneno yangu kwamba Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri zaidi. Nikwambie tu bwana Hija Salum, kikosi cha Simba ndiyo kikosi kinachotabiriwa kuja kufanya makubwa. Yanga African wamekuwa na matokeo ambayo wakicheza na timu ndogo El Merreikh bado sio competition kubwa kwa timu kama ya Yanga. El Merreikh ni wadogo kwa Yanga, mmeokota.
Labda nikuli.